أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ndugu zangu Waislamu, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupigieni mifano ya akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupigieni mifano ambayo si ya kuhadithiwa, ni mifano ambayo mtaiona live kwa macho yenu. Labda sio huenda labda ulihadithiwa kutoka kwa fulani, hapana, ni mfano ambao macho yako umeona mwenyewe. Allah anakupigia mfano uliokuwa hai, sio mfano ambao ni maiti. Ndugu zangu Waislamu, angalieni hali iliyokuta Katumba ya sasa. Wallahi, kila moyo wa Muislamu lazima ukiri kwamba Allah ni mkubwa. Kila akili ya Muislamu lazima ikubaliana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Wallahi, Allah yupo, Allah anatuona na Allah anatuadhibu na kutupa hii adhabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi Allah hajatuonea wala hana sifa ya kumuonea mja wake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hana sifa kumdhulumu mja wake. Angalieni mfano uliokuwa mfupi, ndugu zangu Waislamu. Allah anatuletea mtihani na adhabu ya maji. Kuna baadhi ya watu labda kwenye kujenga nyumba zao walijenga kwa kula mali ya riba ili ainue nyumba yake. Labda amejenga kwa ajili ya kuiba ili ainue nyumba yake. Labda alijenga katika sababu za kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili ainue nyumba yake. Angalieni ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Allah analeta maji, analeta maji mpaka anafika kwenye ile nyumba, alafu Allah anamwambia toka, toka. Labda ulijenga nyumba ina vyumba 15, ina baraza kubwa sana, ina choo cha ndani, kwa mali ya wizi, labda mali ya mayatima, lakini Allah anakufukuza na kwambia toka. Nyumba ni yako, lakini Allah anakwambia toka. Sasa unatoka unakwenda wapi? Unajenga shamre moja tena ya mti tu, wallahi ya kamti. Oneni ukubwa wa Allah. Kashamre kamoja labda hakawezi kutosha wewe na mke wako na watoto wako, lakini huenda nyumba yako umejenga kwa kumuasi Allah, kisha Allah anakwambia toka. Unakwenda sehemu ambayo labda wewe mwenyewe huiridhii, huitaki, lakini Allah ndo anakwambia toka. Huwezi kukataa kile ambacho Allah anakwambia. Unakwenda sehemu unajenga shamreti moja alafu ya miti minne, subhanallah, sakafu yake chini ni udongo na majani, alafu paa lake itakuwa ni majani. Allah amekutoa kwenye nyumba ambayo ilikuwa na mabati bati moja 50,000, ilikuwa na mbao bei yake ni kubwa, ilikuwa na plafo ya kutoka Dubai, ilikuwa na umeme, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuweka sehemu ambayo utawasha buji na hayakuwa maisha yako. Utachaji simu kwa kupitia betri ya gari na hayakuwa maisha yako. Huu ni ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda kuna mtu ambaye alipigana, amekuwa na shida sana ndani ya ardhi ya Allah, mvua ni yake, jua ni lake, Allah akamruzuku labda 200,000, 300,000, akawa ameinua nyumba yake labda matafari tu, akawa ameezeka mabati wa ovyo ovyo, lakini Allah anamwambia toka, toka. Allah haoni labda ule alikuwa na shida sana, lakini Allah anamwambia toka, toka, na kwenda sehemu ambayo labda hatoiridhia yeye, hatoipenda yeye. Hiyo sehemu labda atajenga ni nyumba ambayo mabati yake yatakuwa ni majani, sakafu chini itakuwa ni udongo, labda hatopata tena sehemu ya kumwambia jirani nichajie simu yangu, hatopata. Na jirani naye analia kwamba naye anataka kuchajiwa simu yake. Tambueni kwamba Allah yuko. Allah yuko. Labda alikuwa ni mtu anazoea kila siku kula nyama iliyokuwa nzuri, mchana anakula chakula kilichokuwa kizuri. Leo Allah alimwambia hapana, hutorudi tena. Labda leo anakaa naomba njiani, naye anasema nisaidieni, nisaidieni. Tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfukuza, tayari Allah amemtoa. Hivi Waislamu hamuoni kwamba Allah yuko? Lakini bado watu hawajakaa chini na kutafakari na kutambua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuja kuhutubu ndani ya msikiti huu, nipo kwenye bisi, wallahi namuona mama wa Kiislamu anainua mikono yake.
Mama wa Kiislamu anainua mikono yake anamwelekezea Allah. Labda huenda alikuwa na nyumba moja tu ndo tayari imekwenda.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mpenzi
Labda huenda alikuwa na godoro moja tu tayari Allah amelipeleka. Labda alikuwa na sehemu ya kujistiri moja tu ndani ya ardhi ya Allah, tayari Allah amepeleka. Anamkimbilia Allah, ananyosha mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaona kwamba hakuna mwingine wa kumsaidia isipokuwa ni Allah. Mama mkubwa wa Kiislamu amevaa jilbab, anainua mikono, anamkimbilia Allah. Waislamu, mbona haturejei kwa Allah? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Waislamu, mbona tunashindwa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Labda huenda ule mama hakumkera Allah yeye, labda huenda ni wewe ambaye labda mpaka leo Allah hakukujalia mtihani ndani ya nyumba yako ndio ulimkera Allah, ikawa ni sababu ya Allah kumwadhibu ule mama. Subhanallah, wallahi Allah ni mkubwa, Allah anatisha. Allah yuko, Allah anatuona. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Wallahi Allah asinzii, Allah yuko macho anatuona. Allah subhanahu wa ta'ala anawadhibu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bima kasabat aidi nnas. Huenda hatukufanya sote, ni baadhi ya Waislamu ndio wamefanya, lakini Allah anatupa adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala akiteremsha adhabu kwa watu, inampata adhabu kila ambaye aliyopo ndani ya watu wake. Thumma bu'ithu ala a'malihim, siku ya kiyama ndo Allah atakuja kuangalia huyu alikuwa ni Muislamu mzuri, labda huyu alikuwa ni mcha Mungu sana, lakini tayari Allah ashakuondoa ndani ya dunia, tayari amekuondoa ndani ya ardhi yake. Allah akitupa adhabu hachagui. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitna ambayo Allah akiituma haitawachukua tu wale ambao walimuasi Allah, na mimi na wewe itatuchukua. Angalia mfano uliokuwa mfupi. Labda Allah ameona hii ni nyumba ya mchawi ndo aiangushe, lakini hapana, na msikiti wa Potonze umejaa maji sasa hivi. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda Allah amejaza msikiti ule maji kwa sababu labda katika nyumba ya jirani kuna nyumba ya mchawi. Huenda si makosa ya msikiti, ni makosa ya nyumba ya mchawi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaamua kuadhibu msikiti. Leo hakuna watu kuswali Ijumaa. Idha anzala Allahu biqaumin adhaban asaba al'adhabu man kana fihim thumma bu'ithu ala a'malihim. Allah akiteremsha adhabu hachagui. Labda huyu ni mtoto bado hana madhambi, hapana, Allah atapeleka tu. Labda huenda kuna wale ambao walikuwa wanalala na watoto wao, ghafla maji yameingia akamchukua mtoto akambeba. Kwani mtoto ana dhambi gani ya kuadhibiwa na Allah? Kwani mtoto ana makosa gani ya kuadhibiwa na Allah? Lakini hapana, bima faala sufahau minna, Allah anatuadhibu kwa sababu kuna miongoni mwetu wamemkera Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, angalieni ukubwa wake. Wama yaqiluha illa alalimun, hatozingatia isipokuwa yule ambaye Allah amempa ujuzi katika kichwa chake. Angalieni ukubwa wa Allah. Allah anawatoa watu walikuwa na majumba mazuri, walikuwa na sehemu za kulala nzuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi, ukipita njiani unakuja santre, utaona watu kunajenga nyumba vidogo vidogo. Allahu akbar. Alikuwa na nyumba ya vyumba 6, lakini leo Allah anamwambia toka. Anajenga shamreti moja, labda chini atalalia mrago, na alikuwa na tabia kulalia godoro lililokuwa kubwa sana. Huu ndio Allah. Wallahi Allah yupo. Na hapa Allah anakuonesheni mfano mfupi, anakuonesheni kwamba hata umauti upo Muislamu. Ikiwa Allah amemtoa mtu kwenye kashekebu ye, kisha leo Allah anamweka mtu chini, Allah ana uwezo pia kumweka mtu kaburini, uwezo Allah anao. Waislamu kumbukeni, rejeni kwa Allah, tafakarini Waislamu, rejeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo ilikuwa Allah aliupa mtihani Buterere. Waislamu tumeshindwa kurejea kwa Allah. Waislamu tumeshindwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Allah anatuonyesha tuna mfano kwa Katumba. Leo Allah tena anatuonyesha mfano wa zaidi wale ambao tuliwaona. Wallahi Katumba mimi naona haijafikia Buterere. Buterere haijafika karibu ya Katumba kabisa, wallahi Waislamu. Lakini utashangaa baadhi ya Waislamu hawatarejea tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha dhahara zina Wariba fi qarya faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah. Ukiona kuna kijiji, labda kuna mji, labda kuna nchi ambayo ndani yake humo watu wanadhihirisha kuzini, wanadhihirisha uzinifu. Uzinifu inakuwa ni bei kama nyanya. Watu wakadhihirisha kula mali ya riba, watu wanazidi kumwasi Allah. Faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah. Wallahi hawa watu watakuwa wamehalalisha nafsi zao kupata adhabu ya Allah. Hawa watu tayari watakuwa wamekubali kuipata adhabu ya Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao tayari wamedhihirisha uzinifu ndani ya mji wao, wao tayari wanakula sana mali ya riba. Tambueni kwamba tayari Allah subhanahu wa ta'ala na haki ya kuadhibu. Allah atatuadhibu ikiwa Waislamu hatutageuka. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi kubadilisha hii hali tuliyoko nayo ndani ya ardhi sasa hivi mpaka Muislamu mwenyewe airejee nafsi yake, aiambie nafsi yangu rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo ndani ya nyumba ya Allah, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila Muislamu anaijua nafsi yake. Wewe huwezi kujua yangu, yangu ninaijua mimi, lakini na wewe unajua yako. Wewe huwezi kujua ya ule, ya ule anaijua yeye, na wewe unajua yako. Labda kuna kitu wewe ndio umekifanya inakuwa ni sababu ya Allah kuadhibu ummati Muhammad. Labda kuna kitu umekitenda ndio inakuwa ni sababu ya Allah kuadhibu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tubia kwa Allah, rejea kwa Allah, Allah tuondolee adhabu. Huenda labda we nafsi yako ina furaha Muislam, huenda labda we nafsi yako ina raha, labda unaona unafunga Ramadhani kwa amani na usalama. Kuna wale ambao tayari furaha imekatika ndani ya nafsi zao. Utakuwa na raha gani hujui leo utalala wapi? Utakuwa na raha gani hujui leo utafuturu wapi Muislam? Utakuwa na raha gani hujui labda pesa utaitoa wapi? Muislamu leo anakuwa barabarani, labda na begi lake moja ndo limesalimika tu, labda na sakoshi yake moja ndio imesalimika, vingine vyote Allah amepeleka, vingine vyote Allah ametupa. Angalieni kwamba Allah yuko, uwezo wa Allah ni mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu huwa ni watu wenye viburi sana pindi ambapo Allah anawapa mali, pindi ambapo Allah anawapa riziki, wanawafanyia kiburi wenzao. Angalieni Allah gisi ni bingwa kuondoa riziki ya mwanadamu. Angalieni Allah gisi ni mkubwa wa kuteketeza mali ya mwanadamu. Huenda kuna mtu ambaye alikuwa na nyumba yake ilikuwa ina TV, ilikuwa ina masofa, ilikuwa na feni nzuri sana, anamwambia watu, nyinyi hamna hadhi ya kuingia ndani ya nyumba yangu kwa sababu nyinyi mnatembeaga miguu chini, labda nyinyi ni wa maskini, labda nyinyi ni hivi. Angalieni ukubwa wa Allah. Leo Allah anateketeza, Allah anaondoa mali yote kwa sababu ulikuwa na kiburi kwa wenzako, ulikuwa na ujbu kwa wenzako. Allah analeta mvua, analeta maji, masofa nenda, TV nenda, nyumba pukutika yote. Huu ndio Allah. Waislamu msimsahau Allah. Allah ana uwezo wa kila kitu. Waislamu msende kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah ana uwezo wa kila kitu. Allah ni muweza. Leo watu wamekaa mabarabarani, akili zinazunguka. Tabia ya Muislamu, akiumia Muislamu mwenzake na yeye anakuwa ameumia. Waislamu tuumieni, hili ni janga ambalo limekuta ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu lazima nafsi zetu zipate uchungu, kwa sababu ni janga ambalo limepatwa na ummati Muhammad, na wapo Waislamu miongoni mwetu wamepatwa na hayo majanga. Tuinueni mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah atuondolee adhabu hii ndani ya ardhi hii, na Allah hawezi kuondoa mpaka siturejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hawezi kubadilisha hii hali mpaka nafsi zetu zirejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah anazungumza, hii ni onjo, kama gisi ambavyo mpishi anapika kwenye sufuria lake, alafu anataka aonje, asikilize chakula chake ni kitamu au si kitamu. Na hii ni onjo ya Allah subhanahu wa ta'ala, uonja ummati Muhammad. Anakuangalieni Allah, anakuzindueni Allah ili aone labda huenda mtarejea kwa Allah, labda huenda nafsi zenu zitawasuta Waislamu mrejee kwa Allah. Wallahi wazinifu, acheni kuzini, huenda nyie ndo mnafanya wanaadhibiwa baadhi ya watu.
Wala riba, acheni kula riba. Huenda ni nyie ambao mnafanya wanaadhibiwa watoto ambao hawana hatia ndani ya ardhi ya Allah. Wanga, acheni kuanga, huenda ni nyie ndio mnasababisha majengo ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaadhibiwa kwa maji. Watesi, acheni kuteta, huenda ni nyie mnasababisha Allah anawaadhibu watu ambao hawana hatia. Allah anawaadhibu watu ambao hawana makosa. Tuacheni kufanya madhambi ya kumkera Allah. Mlimkera Allah muda mrefu, na Allah huwa ana tabia, wa umli lahum inna kaidi matin. Allah anakupeni kamba ndefu, lakini siku atakuja kuwaonesheni nguvu zake Allah, wallahi mtaona tu. Muislamu ambaye hakuona ukubwa wa Allah na iza ya Allah kuanzia 2019 mwishoni mwa mwaka na mpaka leo 2020, basi huyo hana macho tena. Hawezi kuwa na macho tena huyo Muislamu. Atakuwa ni Muislamu mfano wa Muislamu ule ambaye Allah amempigia mfano ndani ya kitabu chake, lahum qulubu la yafqahuna biha. Kuna watu Allah amewapa nyoyo lakini hawana sifa kutafakari. Hivi kweli Muislamu unashindwa kusema leo nikifika nyumbani nikae chini nifikirie, hivi kweli kwa nini Allah anafanya hivi? Kila mwaka huwa tunajua kuna masika, kila mwaka huwa tunajua kwamba kuna kipindi cha sehemu kuwa kavu, lakini na kila mwaka mbona Allah huwaga anatupa mvua kila mwaka, lakini mbona haijawahi kutokea mfano wa miaka hii miwili? Mbona mvua inakithiri hivi, inaumiza watu? Muislamu ashindwa kutafakari hivyo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Leo Allah anatupigia mfano wa live, mfano uliokuwa hai, mfano ambao unatokea kwetu hapa hapa Katumba. Wallahi angalieni, Allah anakuonesheni watu wenye majumba, msifanye kibri kwa watu ambao hawana majumba. Allah anakuonesheni watu ambao mna magari, msifanye kibri kwa watu ambao hawana magari. Allah anakuonesheni watu ambao mna mali, msifanye kibri kwa watu ambao hawana mali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuiteketeza mali yako kwa dakika hii moja, na huenda moja ikawa ni nyingi, sekunde moja. Aliweza kuangamiza mali ya Qarun. Hakuna duniani mwenye mali mfano ule jamaa. Aliweza kuteketeza mali ya Qarun, itakuja kuwa wewe mali yako. Allah anakuonesheni mifano iliyokuwa hai. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Waislamu Allah amewapa nyoyo lakini hawatafakari. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Wallahi tunaona Allah anawatoa watu kwenye majumba yao, anawaweka barabarani, anawaweka sehemu ambayo hawatoridhia. Walahum adhanu la yasma'una biha. Allah alikupa masikio lakini kama husikii, ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Tunamuomba Allah tuondolee misukosuko ummati Muhammad. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna.